Labda kwa kawaida kwa yeyote yule form 4 mpaka sasa hivi unakuwa ushasikia mengi. Umeona? Unaposikia mengi pia na wewe kichwani kwako unakuwa na maamuzi mengi vile vile. Ila sasa kwangu mimi nikizungumzia experience yangu mimi, jinsi nilichokifanya na maandalizi yangu yalikuwaje, kwa sababu nilijua kwamba nishafanya mitihani mingi na migumu, na ukizingatia kwamba nyewe mna advantage pia, kwa sababu hii ni Kibaha. Sasa unapokuwa Kibaha, ili kupunguza yale mambo mengi unayoambiwa, inabidi ufahamu kwamba kuna shule za kata, kuna shule za vijiji mpaka za mitaa. Umeona? Sasa kama wewe uko Kibaha, maana yake una advantage. Sasa kikubwa zaidi mimi ninachoamini na kwa mtihani jinsi nilivyofanya, ile mitihani ambayo nilikuwa nishaifanya yote ilikuwa migumu. Umeona? Ila mtihani wa mwisho haukuwa mgumu. Ila shida ilikuwa moja. Ile mitihani yote ambayo nilikuwa nishaifanya pale shuleni na jinsi nilivyokuwa nafanya, kusema kweli nilikuwa naingia niko free. Yaani sina pressure. Umeona? Nilikuwa naingia sina pressure. Ule sasa mtihani wa mwisho ule ndio mtihani ambao kikubwa kinachobadilika ni ile pressure. Umeona? Ile pressure unayokuwa nayo kuingia nayo kwenye ule mtihani. Sasa cha kwanza ambacho kilinifanya mimi nikapunguza ile pressure ni kwamba nilipata bahati na mimi nikaambiwa kwamba huo mtihani tofauti yake ni kwamba unakuwa na pressure. Kwa hiyo kitu cha kwanza ile kusikia tu kwamba lazima nitakuwa na pressure kubwa, nikarelease. Kwa hiyo nikaipunguza kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili nikaambiwa kwamba ukiwa na pressure kubwa unapoingia au unapotaka kufanya jambo inatakiwa kwanza uvute pumzi ile unarest, unaona? Kwa hiyo nikafanya mambo yakameisha. Lakini pia nikaambiwa hivi, jitahidi sana, sawa, utashindwa kuikwepa, ila ukishafanya ile mitihani ya kwanza pale pia pressure inaondoka. Kwa hiyo nilipoingia kwa mara ya kwanza nilipofanya ikawa imekata kabisa ile pressure. Lakini pia kipindi cha mwisho uweze ukasoma kila kitu, na kama uweze kusoma kila kitu kunakuja na umuhimu wa vitu viwili. Sometimes unaweza ukaambiwa kwamba jifunze kuwasikiliza watu wanaokuja, hasa kwa wakati wa mwisho, labda ameleta paper au ameleta nini, usineglect. Wewe kubali, discussini, fanyeni. Lakini pia kwa kipindi cha mwisho fanya kile kitu ambacho akili yako inakutuma. Sasa kuna wengine akili yao haijawahi kutulia, angalau jitahidi akili yako itulie, ili kusudi hatuwezi jua Mungu atamtumia nani kwa wakati huo kuongea naye, kwa sababu yule anayekuja na pepa tunasema kwamba likitoka manake Mungu amemtumia yeye kuja kwa pale. Kwa hiyo pia nao ukijisikiliza, umeona, inawezekana pia wewe ukawa wa kwanza kutumiwa na Mungu. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho akili yako inakuwa inakwambia kwamba inakusumbua kwamba bwana, hii physics kasome kwenye Newton's pale, lakini unakaa sasa, wewe wapi? Hujaona pepa mbili zilizopita huko. Wewe jisikilize wewe mwenyewe pia, zingatia hilo. Umeona? Na baada ya hapo utakachokifanya kwenye mtihani, mimi naamini kitakuwa kizuri. Ila chunga sana mitihani ya kwanza na mitihani ya mwisho, ile inaweza kukuangusha. Kwa hiyo jitahidi sana kubalance. Mitihani ya kwanza pale pressure sasa, ila mitihani ya mwisho sasa pale ndo ile mipango ile mshaanza kupanga kwamba bwana, tukimaliza tunaenda hivi, tukimaliza tunaenda hivi. Pale swali likikugonga, wapi? Tukimaliza hapo tunaenda sehemu fulani, ndio kinachokuwa kinakuja kwa sababu.